Mpendwa mtazamaji, na wewe uliyepata nafasi ya kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ya Ivon TV, karibu sana tujumuike sote ili tuweze kunufaika, tuweze kulisikia neno la Mungu kutoka kwa mtumishi wake.
Asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nalopenda kuzungumza leo ni neno fupi tu kutoka Biblia, ambapo kama ni mahonyo tunayoweza kuonya watu walio ndani ya kanisa na wengine wanaopenda kwenda ndani ya kanisa. Ni vizuri tujue maandiko jinsi ilivyo, kama jinsi isemavyo maandiko, maana ni kila andiko lenye pumzi lafaa kwa mafundisho, kila andiko lenye pumzi. Na leo nitakwenda kuangalia hapa kwenye kitabu cha Timotheo wa pili na mlango wake wa 3 kifungo kuanzia pale pale, inasema hivi: lakini ufahamu neno hili ya kuwa siku za mwisho kutakuwako nyakati za hatari. Kutakuwako nyakati ya hatari. Hatari gani ambayo itakayokuwako? Hiyo labda utaweza kusikia kwa andiko yenyewe jinsi vile imesema, kama Paulo jinsi alivyokuwa mwalimu wa kumwandikia Timotheo barua hii apate kusoma na kwa kulifundisha kanisa. Tunaendelea kusoma, hatari yenyewe inasema hivi: kutoka kwa nyakati za hatari, maana watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe, wenye kupenda fedha, wenye kujisifu, wenye kiburi, wenye kutukana, wasiotii wazazi, wasio na shukrani, wasio safi, wasiopenda wakwao, wasiotaka suluhu, wasingiziaji, wasaliti, wakahidi, wenye mfano wa kujivuna, wapendao anasa kuliko kumpenda Mungu, wenye mfano wa utauwa, lakini wakikana nguvu zake. Hao nao ujiepushe nao, kwa maana katika hao wamo wale wajingizao katika nyumba za watu na kuchukua mateka wanawake wajinga wenye mizigo ya dhambi, waliochukuliwa na tamaa za namna nyingi, waliochukuliwa na tamaa za namna nyingi, wakijifunza siku zote ili wasiweze kabisa kufikia ujuzi wa kweli, wasiweze kufikia ujuzi wa kweli. Ndugu wapendwa, hili neno la Mungu linafundishwa kuhusu siku za mwisho, aidha nyakati za mwisho. Ninalopenda kusema ni hili. Hapa kuna maneno mengi, kwa kuyatafakari yote ni mambo ambapo yamekwisha timia timia, yamesha fika fika, yamekwisha kuonekana. Lakini hapa na ngoja tu tuchukue neno moja tu hili linalosema kwamba wenye mfano wa utauwa, lakini wakikana nguvu za Mungu, wakikana zile nguvu za Mungu. Hawa tayari wametuonya kwamba tujiepushe nao. Mfano wa utauwa. Utauwa ni nini? Hawa watu wote wamo katika siku ai za nyakati hizi za siku za mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Hawa watu wamo katika nyakati hizi za siku za mwisho. Maana siku za mwisho zina vipengele vingi vingi. Na kwa hiyo tunapoona hao watu katika nyakati za mwisho wataua. Wataua wanajifanya kama wataua, ni watu wanaojifanya ni kama watu wanamjua Mungu, ni kama watu wanajifanya wamemwamini Kristo, lakini wanakwenda kuonekana kwamba ni Wakristo, kama ni wanakondoo wa Mungu, Jinsi wanamjua Kristo na jinsi wanavyozungumza ndani ya kanisa, lakini sasa wakizikana nguvu za Mungu, wakizikana nguvu za Mungu. Kwa hiyo watu hawa ni watu hatari. Hawa wanaokuwa ndani ya mfano wa utauwa ni watu hatari, kwa sababu katika ulimwengu mzima watu hawa wapo na wanasumbua watu makanisani na wamo makanisani, lakini hawana Ukristo ule ambapo nao wastahili kuwa nao. Maana Kristo huyu ambapo tulikuwa naye katika sikukuu imetupita Pasaka, kwa wakati huu alikufa kwa ajili ya wenye dhambi, watu wote watubu, wapate kuokolewa, wapate wokovu ulio kamili, wawe wataua wachaguliwa wa Mungu, waliochaguliwa na Mungu, walio kamili. Lakini sasa hawa huwa wana mfano tu. Kwa sababu ya nini? Ndani ya watu kama hao walio na mfano tu, sio wataua kama watu walio kama hawa, ndio mna wale watu kama maandiko yamesema wanaojipenyeza mle ndani ya hao watu, kuingia katika nyumba za watu na kuweka wanawake walio na mizigo ya dhambi mateka, kuweka wanawake mateka. Ndivyo inavyosema Biblia hapa kwamba wanajiingiza siku zote na wanajifunza siku zote ili wasiweze kabisa kufikia ujuzi wa kweli. Hawawezi kufikia ujuzi wa kweli. Wamo ndani ya kanisa, wamo mle tu, wanaonekana kama amekuja ni mchungaji mzuri, amekuja ni mwinjilisti mzuri, amekuja ni mtu wa maombi, amekuja ni mtu mwimbaji mzuri ama mambo mengine, lakini Ukristo wake ama safari yake ya utaua ikamilike hamna. Ili napenda kusema onyo kwa watu wanaojiingiza kama Wakristo, wanajiingiza kanisani kama tumeokoka. Hata kubatizwa anaweza kabatizwa, awe kijana awe msichana awe mwanaume mzima awe mama mzima. Watu wengi wanajiingiza ndani ya kanisa kama vile kujificha, lakini mle ndani kwa nje anaonekana ni Mkristo, lakini moyo ndani ni moyo wenye kuharibika. Ningeshauri hivi, nimejisikia nije kutoa onyo ile, maana nyakati tunazo ni nyakati za hatari. Na hiyo ndio maana ni hatari, maana watu wa namna hii kuingia ndani ya makanisa tu naona ni Wakristo, lakini si Wakristo. Tunauhitaji kabisa ndani ya kanisa, tunahitaji watu na tunahitaji watu wote waokoke, lakini ni lazima wokovu wenyewe upate kuonekana. Maana neema hii ambapo ameifanya Yesu ni neema kubwa sana ya mtu kutoa uhai wake kwa ajili ya mtu mwingine. Mtu kutoa uhai wake kwa ajili ya mtu mwingine. Ona sisi kwa wakati huu nchi yote hivi tunavyosema, kila nchi inatetemeka kuogopa kifo tu juu ya corona. Corona hivi inatawala ulimwengu, imekuwa corona, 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 corona. Corona ni nini? Corona si kitu. Kama wanadamu wote ulimwenguni tungeogopa dhambi kama corona, nafikiri ingekuwa jambo mzuri sana na Mungu angependa. Lakini oneni watu wanakwenda kutii sauti ya corona. Corona ni shetani anayojiinua kwa wakati huu, na watu wote wanatetemeka, na wafanyakazi wa serikali na watu wengine na wazungu na Waafrika, hakuna kwenda makanisani, wanaogopa corona. Na wengine wanaanza kuogopa hata ndugu zao wako karibu yao, hawezi kumfikia ndugu. Eti nikimfikia ndugu hapa hivi nitakufa na corona. Tufuate kanuni za afya, ni sawa, tufuate kanuni za afya. Haya yote ni mapigo Mungu anayaleta duniani, si hayakuanza leo, yalikuwa tangu zamani. Mungu alivipangilia wakati huu utakuwa hivi. Ni hili la hatari ya siku za mwisho. Maana kama tunaweza kufuata kwa mambo haya ya corona, hizi vitu vya corona havikuanza siku ya leo, vilitengenezwa zamani na vimetengenezwa na watu wa ujuzi wa ulimwengu huu, lakini wanashindwa sasa kupata dawa.
Ninalopenda kukuambia ni kama ushauri na kwenda kuonya watu wote wa ulimwengu. Kwa sisi walio makanisani tuwe watu wakamilifu, Mungu aone utakatifu wake. Maana Mungu ana wakati wa kuja, ana wakati wa kuja. Tusiwe watu wale tumeingia kanisani tunaitwa Wakristo, Wakristo, Wakristo na hatupo Wakristo. Huu ni ushauri wangu, napenda kusema jioni ya leo ama wakati wa leo kwamba tujaribu kuwa na wokovu ulio kamili. Maana Yesu kuteswa msalabani ni neema ya Mungu, na imekuja kwa sababu neema imekuja kwa sababu ya wokovu. Neema inakataa mtu kutenda dhambi. Ikiwa uliokoka, uliitwa ndani ya kanisa, sehemu yoyote hapo Afrika ama hata hapa Ulaya, uliitwa sehemu yoyote, umeokoka, wachungaji wamekuombea, jifunze namna ya kuacha dhambi. Angalia kitabu Kutoka kwenye sura ya 20, pale utakwenda kuona amri za Mungu zote zimehesabiwa pale zote. Jinsi unavyoona hesabu pale, amri zote zimesema vinavyotakiwa mtu aache kutenda dhambi. Na mtu akishakuwa ndani ya Kristo, Biblia kwenye Wakorintho anasema kwamba hata mtu amekuwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Mtu mwenye kuokoka lazima upya wa maisha uonekane ndani yetu, uonekane ndani ya kila mmoja, sio tuwe watu walio na tabia za kama vile mbwa mwitu, nje kondoo, ndani mbwa mwitu. Tuonekane tu wataua, lakini ndani watu waharibifu. Mungu atusaidie. Nimependa kutoa onyo hili fupi kwa sababu wakati tulio nao ni wakati wa hatari, na hatari inayoendelea ni magonjwa haya yamekuja, na watu walianza kufa tangu zamani, na wengine hivi bado wanaendelea kufa. Je, utakapokufa utaenda wapi? Na wakati tumepewa neema ambapo ya kuokoa mtu kuwa katika maisha mazuri dunia mzima, ni lazima tutafute makao. Mungu amekuja kutayarisha makao, ametayarisha makao yake kwa sababu ya wewe na mimi, wewe na mimi, tupate kuingia katika makao ya mbinguni kwa uaminifu wa kweli. Maana maandiko yanasema wapi? Kwenye kitabu cha Yohana 3:16, kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie awe na uzima asipotee. Lakini ukifa leo ndani ya korona ama ugonjwa mwingine wowote, maana imekuwa kila mtu anayekufa ni korona, basi ujue kwamba utapata magumu, kutakuwa hukumu. Sasa wewe unaogopa hukumu ya magonjwa, je, mbele za Mungu itakuwa hukumu ya namna gani? Ambapo utakuwa moto sasa, utakuwa namna gani? Utatisika namna gani ulimwengu? Kwa hiyo kama tungeogopa dhambi kama jinsi tunavyoogopa korona, ingimpendeza Mungu. Kama tungeogopa dhambi kama tunavyoogopa korona, Bwana Yesu asifiwe, ingekuwa jambo nzuri. Kwa hiyo ndugu zangu, wakati wetu si wakati mzuri, si wakati wa mtu akae ndani ya kanisa awe mtaua, awe na mfano wa utaua na yeye si mtaua. Ningehitaji sana wewe mwenyewe uwe mtaua kamili, wewe nami tuwe wataua, tuachane na mambo yote ya ulimwengu, anasa zote za ulimwengu tuziache ili tumfuate Yesu. Nimependa onyo hili lipate kutembea kwa watu, maana watu wanahimba tu wimbo wa korona, lakini hawahimbi wimbo wa wokovu maishani. Kila mtu akumbuke maisha yake yako namna gani. Asante na Bwana Yesu atubariki. Amen.
Mimi pamoja na wafanyakazi wote wa Ivoni TV tunashukuru sana kwa sababu ulifanya hatua ya kusapoti kazi zetu na kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ya Ivoni TV, IVONI TV, kituo chako.